Aje aulize kuna kidume anaweza mkono tu uchape kidogo? Ndio zake Goliati, watu waliogopa. Anasema baba, huyu mbona ni mtu katika watu? Nani huyu?
How many days must we do?
Sasa anauliza ni siku ngapi itapita tuendelea kuvumilia hivi? Nitumieni championi wenu. Yaani biashara ya kupigana vita hivi sitaki. Waoga! Waoga wote. Mwambe na ngurume inaitwa Goliati. Wewe Goliati we! Kuna mtu alijitokeza huko ambaye ni shujaa wa kupigana na Goliati. Huyu jamaa alikuwa na fimbo ndogo ambaye alikuwa anatumia kuongozea kondoo.
God give me this ground.
Anasema, "Ee Mungu, naomba unipe ardhi, unipe hatua kwa hatua nisiteleze." Naulizia championi,
You come against me with a stick.
unakuja kinyume na mimi na hicho kifimbo.
The vision.
Sasa wewe ndo utakuwa wa kwanza wa hii ardhi. Anamwambia utakuwa wa kwanza kuliko wote. Bwana mdogo huyu ameshikilia tago. Unajua tago? Tago ni kamba huku na huku, ambayo upande mmoja nyembamba, upande mmoja ina tobo la kushika, alafu katikati ina kangozi ka kuwekea jiwe. Hiyo ndo ilimwazibu Goliati kwenye kumbukumbu na historia zilizoandikwa. Huyu ndio aliyekuwa akiitwa Daudi. Daudi alikuwa anasogea alipo Goliati ili leo wamalize utata wa huyu Goliati. Watu wanacheki mzee. Sasa mkuki mmoja ukamchuruza huyu bwana mdogo kwenye mbavu kidogo tu. Yaani huyo Goliati anarusha mikuki yake, mkuki una mita 5. Unafikiri utakuacha? Yuko mtu mmoja anasema hapana, tafadhali Daudi asife. Wakati Goliati akiamini, anasema hatima ya watu ambaye ilikuwa inabalansiwa kwenye mikono ya kijana.
Hangs in the balance. This question.
Anasema nani anajiuliza swali kwamba ataamka au atafanyaje? Swali ni lipi hapa?
One stone
Je, jiwe moja linaweza kubadilisha kumbukumbu? Jiwe moja linaweza. Sasa mzigo unaitwa House of David ama nyumba ya Davidi. Lakini kidogo tunarudishwa nyuma tuanze kujua huyu Davidi ilikuwaje mpaka akapata ujasiri.